Mvua kubwa ilinyesha kusini mwa China siku ya Jumapili na kusababisha mafuriko na kulazimika maelfu ya watu kuhama katika jimbo hilo lenye idadi kubwa ya watu nchini humo. Wakati maji yakionekana kwa muda mfupi mjini Hong Kong, na watabiri wameonya juu ya uwezekano wa kutokea mafuriko makubwa. Mvua imekuwa ikinyesha katika mji wa Guangdong ambao una idadi ya watu milioni 127 tangu wiki iliyopita. Iliongezeka mwishoni mwa wiki ikipiga nyundo kaskazini mwa mkoa wa Delta ya mto Pearl Kusini, ambamo ikijumuisha mji mkuu wa Guangdong, Guangzhou pamoja na miji ya Hong Kong na Macau. Mji wa Yangdi kaskazini mwa Guangdong ulipokea mvua karibu mguu mmoja kutoka Ijumaa hadi Jumapili. Gazeti la serikali ya China Daily ripoti Jumapili. Karibu watu 20,000 walihamishwa kutoka mito tisa iliyokuwa katika hatari ya kufurika, ilisema. Katika mji wa Guangzhou, kitongoji cha Longxiu kilipata mvua ya takribani inchi 5 katika kipindi cha saa 8 asubuhi ya Jumapili, kiwango ambacho kikubwa zaidi katika jimbo hilo. Mtazamaji wetu wa Master TZ, basi kama ulikoja subscribe, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na utakuwa kwanza kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.